Wa mbinguni, mfalme wa mbingu na nchi, tunanyenyekea Bwana mbele zako. Wewe ni Mungu wa uzima, ni mfalme wa mbingu na nchi. Wewe Bwana unatawala. Sante Mungu kwa sababu ni ridhaa yako tuwepo hapa. Ibada hii ni njia ya kukutana baina yetu na wewe. Tunaomba e Mungu wetu tuhudumiwe. Tunaomba Mungu wetu moyo wako ufurahi kwa uwepo wetu hapa. Ushukuriwe na uhimidiwe milele. Nashuka na kunyenyekea mbele zako, sema na watoto wako. Mimi kama chombo nitumie tu, lakini wewe ni msemaji. Sante kwa opportunity, kwa maana ya fursa hii ambayo nimepewa kuwa madhabahuni pako. Wewe Bwana njoo useme, mimi nawakilisha. Nashukuru Mwokozi kwa wema wako mkuu, huruma zako kuu, fadhili zako kuu na rehema zako nyingi. Uwe nasi Mungu wetu, na lile wingu lako litasimama wakati wote. Mambo makubwa yatafunuliwa. We are ready to hear from you in the precious name of Jesus. Amen. Amen. Tukae. Ilikuwa ni awamu ya zamani, hii ni awamu nyingine. Haleluya. Ukitaka kumwabudu Mungu msikilize Roho. Lakini ukiishi kama ulivyozoea unakuwa mtu wa dini tu. Unakuwa wa dini mpaka shati inakuwa ya dini, mpaka kila kitu kinakuwa cha kidini na unatambulika vizuri kanisani. Lakini siku utashangaa kwamba haukuwa unatambuliwa mbele za Mungu. Na moja kati ya jambo ambalo Yesu alizungumza kwa mzigo, asema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yule afanyie mapenzi ya Baba yangu. Sasa wengi wataniambia siku ile, je, sisi hatukufanya miujiza mingi? Tukatoa na pepo, tukatoa na unabii, tulifanya mengi ambayo wengi wanayakumbuka. Si unajua? Yesu anasema, ndipo nitawaambia dhahiri, ondokeni kwangu, sikuwajua kamwe. Kwa unaweza kuona ni jambo kubwa sana. Ni vizuri sana uwe Mkristo, lakini uwe unatambuliwa mbinguni. Haleluya. Geukia jirani yako muulize, are you recognized in the kingdom of God? Amen. You have to be recognized in God's kingdom. Usikae tu bila kuwa recognized, yani bila kutambuliwa na ufalme. Ukiwa ni mtu unayetambuliwa, ni mtu wa kutisha sana. Shetani anatupanda mpaka mabegani kwa sababu we are not recognized. But we are recognized by our denomination. Yaani dini yetu Abiudi inatutambua vizuri sana. Dini inatutambua vizuri sana. Kuna watu wanatambuliwa na mchungaji, wanatambuliwa mpaka na askofu wa jimbo, mpaka askofu wa taifa, askofu mkuu. You may be recognized by everyone in this world, but it is nothing if you are not recognized in God's kingdom. Mama Dati, wewe si mfanyabiashara mkubwa. Be ready to cross border. Uwe tayari kuvuka mipaka. Na kama ni hivyo, prepare yourself now. Fanya mazoezi saizi. Amen. Asubuhi wakati nakuja ninaambiwa unaenda kuongea na watu wakubwa. Wao unaongea lugha kubwa. Kwa sababu naongea na watu. Yes. Kwa hiyo naongea lugha kubwa. Huwezi kuongea lugha ndogo kwa watu wakubwa. Kwa hiyo ndio maana unaona misamiati huwa inabadilika kidogo. Mtu akiwa mdogo na mambo yake yanakuwa madogo. Mtu ukiwa mkubwa na mambo yako yanakuwa makubwa pia. Alafu mtu ukiwa mzito na mambo yako yanakuwa mazito. Huwezi kupata kipande kizito kinachotokana na kitu chepesi. Ukichukua kakipande kadogo kajiwe na kakipande kadogo kapamba, Kila kitu kitatofautiana na kingine kutokana na kilikotoka. Haleluya. Mpaka ufanye mazoezi uweze. Mwambie make sure that you are recognized in God's kingdom. Mwambie jirani yako mpaka uweze kusema make sure that you are recognized in God's kingdom. Au rahisisha tumwambie be recognized in God's kingdom. This morning I need nothing more but to be recognized in God's kingdom. Because I am a man of God's kingdom. Kuna kazi kidogo. Sinasikia kunena kwa lugha kabisa. Ni raha. Simon mpaka ameshangaa sana. Kanisa hili utajua Kiingereza bure bila kulipia. Sio kule wanaokutoza ile ya tuition. Hapa ni bure tu. Na leo nina muda mdogo tu wa kuzungumza. Mimi nataka niwe naongea kidogo, msamiati mdogo tu, alafu nakuacha ili uendelee kutafakari. Utaandika kama utapata cha kuandika, ila usiandike muundo. Mimi huwa nabadilika, sitaki saa nyingine kuwazoesha miundo. Tutakuwa na mfumo wa nini ule essay system, ile miundo ya insha. Tunaandika title, tuna introduce pale, tunakwenda faida, hasara, mara nini. Hiyo unaweza ukajikuta watu wamekuacha ama umewaacha mwenyewe sasa. Kwa hiyo wakati mwingine tunataka tusimame, usikilize tu pointi zako mbili utakazopata, hizo hizo ndizo za kwako, hizo hizo. Hizo hizo. Kwa hiyo ni Yesu alichozungumza, akasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Unaona inatisha kiasi gani? Ni kwa kiasi gani umekuwa Mkristo? Ndio somo limeanza Eunice, unataka kupata kichwa? Kichwa kinasema kumtafuta Mungu. Ndio kichwa cha somo, kwa sababu tunatoka Yeremia sisi. Sema ili andiko limeingia, lakini tunatokea wapi? Tunatokea kwa Yeremia. Mungu anasema katika Yeremia 29 mstari ule wa 13. Hilo andiko ni moja tu na tumekuwa nalo wiki nzima. Asema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. And you shall seek me and find me when you shall search for me with all your heart. Kwa hiyo Mungu anatoa picha ya wazi kwamba yuko available for anyone who finds him with all his heart. Kama unamtafuta kwa moyo wake wote anapatikana. Mpaka moyo wote umtafute Mungu, moyo wote. Kwa kuwa naongea na wakubwa leo, ninatumia lugha kubwa hizo hizo, lakini mtanisikia, tutanielewa kama ushakuwa mkubwa. Amen. Pamoja na hiyo, kama tunamtafuta Mungu, kuna vifaa lazima tuwe navyo. Namba moja ni kifaa cha imani. We must use faith. Lazima tutumie imani tunapomtafuta Mungu. Mungu hapatikani bila imani. Na chanzo cha imani kwa mujibu wa Rumi ni kusikia. Mtu lazima awe amesikia kitu. Kila alichosikia kimuingie, kimjengee mzigo. Alafu ndipo sasa anaweza kumtafuta huyo Mungu. Biblia ukiisoma Bwana sio ya haraka haraka. Sio ya haraka haraka. Inahitaji muda. Ila usilazimishe pia. Biblia ukiisoma kama uko vizuri ndio utaona Mungu akiongea na wewe. Ila kama hauko vizuri utapatwa hata na usingizi. Kwa sababu haina maana. Mimi ilinikuta hiyo siku moja. Siku moja nilikuwa nakabiliwa na wakati mbaya sana, sio tu mgumu, wakati mbaya sana. Nikachukua Biblia yangu moja ya Kiingereza kubwa tu, Nikachukua na nyingine ya Kiswahili kubwa pia. Nikachukua na nyingine ya Kiingereza lakini version tofauti. Zote hizo natafuta andiko moja ambalo litanifaa nikimaliza kusoma hilo hata nikifa ni sawa sawa tu. Maana nilikuwa nakabiliwa na mauti ya dakika 3 hivi. Kila andiko nililolifungua sikuona andiko lililonifaa. Mara unafungua utaambiwa Samueli akakuwa, sasa Samueli vipi? Mara Daudi anakutana na Goliati. Mimi hapa naona kifo 3 minutes. Nataka sauti tu, nisikie kitu ili hata nikifa basi niwe niende sawa. Ni andiko gani liseme na mimi? Nikafunga Biblia yote, nikafungua tena. Sikafunguka mwanzo. Hapo mwanzo Mungu alifungua, aliumba mbingu na nchi. Sasa hii inanisaidia nini? Mimi nasoma mambo ya history wakati natakiwa niondoke muda sio mrefu. Ni andiko gani linisaidie? Nikapata shida. Kwa hiyo nilifeli. Kwa hiyo ninachozungumza ninamaanisha Biblia ni kitabu kizuri sana. Hiki Mungu anakitumia kuongea siri zake. Usiwe na haraka kama hukutakiwa kuwa na haraka. Maana na penyewe inategemea. Kama hutaki kuwa na haraka basi usiwe na nini? Usiwe na haraka. Ndipo utakuwa unaelewa maandiko vizuri sasa. Hapa nasema mtakapomtafuta kwa moyo wote anapatikana. Fikiria andiko tumeanza nalo tangu juma ngapi? Tangu Jumatatu mpaka leo. Ni andiko moja tu hilo. Uweze kuona lina vitu vingi sana. Lina vitu vingi sana. Linatusaidia. Mungu anapatikana. God is available. God is available now. Anapatikana sasa. Lakini kwa mtu anamtafuta kwa moyo wote. Ili umtafute Mungu, namba moja tumesema inahitajika nini? Inahitajika imani. Na kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema imani chanzo chake ni kusikia. Na ukisha kusikia nako kunakuja kutokana na neno la nani? La Kristo. Na neno huwa ni roho. Kwa hiyo ukisikia maana yake kuna kitu kinaumbika. Kile unachosikia kinabadilika kuwa ni reli ya imani yako. Kwa hiyo imani haitembei ama haijengwi hewani, inajengwa juu ya kitu fulani. Na nilizungumza hata juzi usiku pia. Nikazungumza kidogo, nilivyoona watu wanaelekea kama watachoka, nikasema ngoja niache. Ila walinitia moyo pia, walikuwa wako vizuri. Na tuliomba vizuri. Mlionaje maombi ya usiku wa Ijumaa? Mazuri sana. Kama mtu alilala hakosi kuwa na pepo kubwa. Maana kuna pepo wengine wadogo wadogo, lakini kuna zingine pepo kubwa. Kuna pepo zingine kubwa. Ukiona ulilala usiseme mbona ni kawaida tu, tangu zamani tulikuwa tunalala tu na hakuna shida. Hiyo ndio imetuchelewesha. Kuwa mtu wa dini mpaka koti ya dini mpaka unafanana na dini bila Mungu ni tatizo sana. Ndiyo maana Yesu akawaambia hakikisha unakubaliwa katika ufalme. Yaani ufalme ukutambue. Popote unapokwenda unatambulika na ufalme wako. Na lazima jeshi la ufalme wako liwe pamoja na wewe kukulinda. Kwa sababu ni mtu unayetambulika, unapewa wasaidizi, walinzi pia, escorters, kwa sababu ni mtu wa kwao. Ni mtu wa kwao. Kwa nini tunapigwa bila msaada? Kwa sababu tumeenda wenyewe. We are not recognized in God's kingdom. Tunatambuliwa tu kwenye ufalme mwingine. Kwa wale wanatubonda za uso nini, hakuna mwakilishi, hakuna escorter anatusaidia. Wakati Samson alipokuwa anatambuliwa na ufalme, alikuwa anatesa Wafilisti, alikuwa na nguvu. Siku moja alichukua taya ya nini, taya ya mnyama mmoja hivi, alibonda watu siku hiyo, sio mchezo. Kwa nini? Ni kipindi ambacho yuko recognized, anatambuliwa kwenye ufalme wa Mungu. Lakini siku aliponyolewa, na shida sio kunyolewa tu, shida ni kutoa siri. Yaani kule kunyolewa nywele haikuwa shida, shida ni kutoa nini? Siri. Yaani kugawa password ndio kimekuwa shida. Alipogawa password tu wakaanza kumshevu. Sasa walipokuja maadui walikamata kama panzi tu.
Kwani kwa sababu ametoa siri na ilikuwa hiyo ndio inamfanya awe recognized kwenye ufalme, ametoa siri, basi abaki peke yake. Walimshika wala hapakuwa na shida yoyote. Lakini kawauliza waliomwendea kabla hajasheviwa, wana habari ya kusimulia. Ifike muda ukiwa umeokoka utambuliwe na watu wakujue kwamba huyu mtu ana nguvu za Mungu. Alafu inakuwa raha sana. Hata kama kuna njaa, wewe unasikia amani. Mtu wa Mungu anaitwa Eliya, hakuna chakula, yuko porini kule. Kuna kijito tu kinapita hapo. Wala hakuna mahali pa kupata chakula. Lakini kwa sababu anatambuliwa mbinguni, saa ya kula ikifika, hata kunguru itabidi aahirishe kufanya kazi zake, alete chakula. Haleluya. Asa nanyi mtanitafuta na kuniona, mkinitafuta kwa moyo wote. Kwa lugha nyingine, Mungu anatafuta aabudiwe, sio na nusu ya moyo, bali moyo wote. Mkinitafuta mtaniona. Na ninaamini kila mtu ana kiu ya kumpata Mungu kwenye maisha yake. Unaweza kuwa kwenye dini lakini bila Mungu. Na nimefanya tafakari kubwa nikagundua watakao kwenda motoni sio tu wale wapagani. Kanisani watakwenda motoni wengi sana, kwa sababu ni waumini wa dini yao na hawana mchungaji. Wengi wana mchungaji wa kanisa lao, ila si mchungaji wao. Nafikiri msamiati sina sababu ya kufafanua sana, si mshaelewa? Unaweza ukawa na mchungaji ambaye ana operate kama mchungaji wa kanisa, lakini pia mchungaji wako. Wengi wana mchungaji nusu, ni wa kanisa tu, sio wake. Kwa hapo ndo kuna shughuli kidogo. Usiwe Mkristo tu ukawe uko recognized kwenye kwaya. Watu wa kijijini wao wananifurahisha sana nikiongea nao. Huwa nauliza, maana wananipigia simu sana, niombee. Kwa sababu injili inawafikia wengi, wananipigia simu, niombee. Wewe unasali wapi? Sasa mimi nasali kanisa fulani. Tena lingine ni la kiroho kabisa. Mchungaji wako ni nani? Anataja. Mwingine alisahau. Sasa mchungaji wangu nimemsahau jina. Just imagine. Kama mtu amesahau jina la mchungaji, ana mchungaji hapo? Umeokoka kwa kweli sio tu kwamba nimeokoka bali ni mwimbaji pia. Kwa naona kuwa mwimbaji ni level ya juu ya yaani wananifurahisha sana. Yaani hata kama ni mzinzi sio shida, lakini ni mwimbaji na kanisa linaheshimu mwimbaji. Hasa mikoa yetu kule wanaheshimu sana mwimbaji. Hata kama na wake wawili lakini ni mwimbaji, wanaheshimu sana. Anasema ni mwimbaji, yani ni mwimbaji, yani ameokoka hadi ni mwimbaji. Mmoja juzi nimeongea naye akaniambia ni mwimbaji lakini pia ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo unaweza ukaona mimi niko vizuri sana. Kwa hiyo niombee. Issue sio kuwa mzee wa kanisa. Kwani Yesu hakuwafokea Mafarisayo? Mafarisayo, Farisayo na mzee wa kanisa nani yuko juu? Kama Farisayo tu kaguswa, mzee wa kanisa ndio anaweza kuonekana nafuu zaidi. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Anafokewa Farisayo. Mzee wa kanisa ndio nafuu. Sasa hii ahadi ni nzuri sana. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Lakini nadhani pamoja nilisema, lakini usisahau kujikagua. Usiwe mtu wa dini sana ukashindwa kuwa mtu wa Kristo. Maana wale Yesu aliosema atawakataa ni watu wa dini yake, lakini sio wake. Yeye kasema walio wangu wananijua mimi na sauti yangu wanaijua. Wewe unajua sauti ya Mungu? Sitaki kukosoa, ni swali tu la challenge. Kwa hiyo tunahitaji imani ili tumpate huyo Mungu wetu. Tunahitaji imani. Na nilisemaje usiku? Kuna kitu nitaka kusema lakini kwa sababu ya muda nikaa nimeishia pale. Lakini kwa namna nyingine, kwa sababu inasema kwa mujibu wa Ibrania, imani ni hakika ya mambo yasiyoonekana, alafu ni bayana no, ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama ni hivyo, tunasema hivi, tuna display hapo sasa. Tuna display mambo ambayo kwa kweli hakuna hata dalili, Lakini hapo unajua kuna vitu vingi vipo, lakini vinahitaji kuwa displayed. Hapo ndo kuna shughuli kidogo, maana kina Sifa watanisaidia to display. What does it mean? Eh? Hii safu ya walimu pia eti to display ni kuonyesha eti. Sijui kama mimi natumia tafsiri zangu rahisi tu, vingine unajua nafanya tu kuwaza. Wangapi wanajua simu? Maana nisiseme wangapi wana simu, wangapi wanajua simu? Walishawahi kuona simu? Amen. Mmoja anipe ya kwake mtu mmoja. Nani imekuwa na nani? Na password. Sijui sasa hapa. Siku moja tutafute tuwe na projector hapa ili tuwe rahisi kuelewa. Tuwe na projector. Unaona hii simu? Si wengine hawaoni. Mnaona hii eh? Mnaona nini? Ndani ya simu mnaona nini? Eh? Picha ya ndege, si ndio? Lakini ndo basi naishia, hamna kitu kingine ndani. Unajua mna ndani kuna message. Hapo mnaziona? Hamna. Mpaka uzidisplay, na kuna kanuni ya kudisplay kila unachotaka. Hapa kuna picha ya ndege hapo. Lakini bado kuna picha ya kwake humu, ambayo picha ya kwake huioni mpaka uidisplay. Kuna message zingine zimemwambia jioni nitakutumia hela, lakini huwezi kujua kama zipo mpaka uzidisplay. Mtu mmoja iliingia message, lakini alikuwa na majanga yake. Ile message ya ikaingia, message bwana za mitandao hizi. Na hajai display, kwa hiyo hajui kilichomo. Baadaye alipotulia, bwana, nani nipe simu niangalie hivi message vya mitandao. Ile anafungua, ana display message moja. Ndio akaambiwa umeingiziwa milioni kadhaa zako ulizokuwa unazidai muda wote zimeingizwa kwenye akaunti yako. Unajua furaha ilibadilika ghafla, akafurahi sasa wakati yule aliyekuwa na huzuni. Lakini baada ya kudisplay message wala hajaziona hela, ila ameona uhakika kwamba hela zimefanyaje? Mzigo umeingia. Wenzangu wasema mpunga umeingia. Kwa hiyo kuna vitu vingi viko invisible lakini vinahitaji kuwa displayed. Jamani, mnisamee kwa msamiati maana sina mwingine kwa kweli. Kama kutakuwa na mtu anajua Kiruga niambie ku display ni nini ili labda ieleweke. Unajua? Kwa Kiruga kabisa, sio Kiswahili. Na wewe Kiruga chako unaweza kuongea na mtu. To display, unajua ku display umeshanielewa. Yaani kama ni huzuni unatembea nayo, kama ni furaha unatembea nayo. Issue ni kwamba unavyovidisplay hivyo ndivyo vinavyoonekana. Kwa vile vinavyoonekana ni vile ulivyoamua kuvidisplay na ndivyo watu wanavyoviona. Kwa hiyo huheshimiki kwa sababu display inaonyesha kitu kingine. Ila ungeamua kudisplay heshima yako kweli, ukadisplay vile, yani Mungu alivyoumba asema hivi, nimeweka mambo haya mawili. Nimeweka laana na nini? Na baraka. Umeelewa? Laana na nini? Vyote vimewekwa na unavyo hapo lipo, yani hapo lipo. Ila inategemea unaamua kudisplay nini. Na tuna display kwa matendo. We display by action. Hapo huyu mtu ana message. Akitaka kuidisplay lazima afanye kitendo, au sio? Akifanya kitendo maana yake action. Na ndio maana nasema imani ikikosa matendo imekufa. Na kama imekufa haina matokeo. Na kama hakuna matokeo, waliosikia mwaka huu ni mwaka wa matokeo, wao hawataona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu hawana imani. Ama wana imani lakini wameitumia vibaya. Na niliwaambia juzi kwamba hapa wote tuna imani. Mama Dati, imani unayo. Swali linakuja, how do you use your faith? Imani yako unaitumiaje? Lakini tunayo, lakini tunaitumiaje? What is the source of our faith? Kile chanzo cha imani ni kipi? Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo ni kusikia, lakini unaweza ukachagua unasikia nini ndio ujenge faith, ujenge imani. Lakini kama unachosikia kinatoka kwa Kristo, basi imani yako ni nzuri.
Mtu anapokuwa anaumwa sana na huku ni Mkristo, wanakuja washauri. Washauri wengi huwa ni wale wa upande wa pili. Hao washauri wa kanisani ukiwa unaumwa saa nyingine utawasahau. Mimi nakwambia. Mwimbaji mmoja aliimba akasema jipange sawa sawa. Na wewe mgeukie jirani yako mwambie jipange sawa sawa. Usiache wokovu kwa sababu hakuna mpendwa aliyekuja kukuona. Hiyo ni kawaida. Wapendwa kutokuja ni kawaida kwa sababu ni sehemu ya jaribu lako. Na ndiyo maana shetani anataka kupatia point hapo. Unataka wasikie umelazwa, break ya kwanza ni kukuona. Na kumbe kwa sababu ni jaribu, watu wote wanasema mimi nitaenda kesho. Kesho ikifika sasa mimi naenda kesho. Wewe kesho umewahi kuifikia? Kitu kizuri kinatakiwa kufanyika, just do it today. Don't wait tomorrow. Lakini kwa sababu ni jaribu lake, hakuna anayekwenda kumuona. Na ukiacha kwenda kumuona wewe, wako wanaokwenda kumuona. Ukiacha kwenda kumshauri wewe, wako washauri watakwenda. Hospitali wewe nenda tu. Tuache hizi ndogo, zile kubwa wewe nenda tu. Alafu asubuhi uende tu kuchungulia uone kama watakuruhusu wale wanaoruhusu watu. Utaona wale ambao ndugu zao hawajawaletea uji. Kuna watu walishaleta uji. Sio wa dini yako, wewe umegoma. Hafi mgonjwa kwa sababu ya njaa, atakufa labda kwa mengine. Lakini kwa uji tu wanamwahi mapema tu. Mimi nadhani na chakula watakuwa nawaletea baadaye. Yeah. Kwa hiyo jaribu linapokuja ndio hapo. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni hii. Unapopata shida, wale mliokuwa mnaimba pamoja, mnanena kabisa pamoja, saa nyingine tu kuna namna mpaka mlikumbatiana na hamkujua. Ndio maana huwa ninawaambia hivi, kama unasikia kugusa mtu saa ya maombi haya, muwahi. Hivi unajua hata baraka zinaambukizana. Nyie mnaona ili jasho sio la bure. Mtu katoka jasho sana. Ikiwezekana huyu mtu ili jasho lina upako ujue. Nyie mzoea upako wa keki tu kule mjini. Kuna vitu vingine Mungu ana release kwa makusudi. Mimi niliwaambia unataka kukaa na Mungu Bwana. Leo nimesema naongea na wakubwa, kwa lugha yangu ni kubwa kidogo. Si hapa wote mna macho? Kila ulichonacho ni copy ya original isiyoonekana. Kila ulichonacho ni copy ya original isiyoonekana. Maana yake haya macho haya yapo original yake, hizi ni copy. Ndiyo maana maandiko yamesema kama kuna mahali utakosea, utashindwa kutii sauti ya Mungu, utakwenda kwa kupapasa kama anavyopapasa kipofu gizani. Kwa nini? Kwa sababu umebaki na kopi tu, ile original Mungu amezuia isifanye kazi. Kwa hiyo haya macho ni haya ya kuvalia miwani haya hapa. Haya ni copy, original yake sio hii. This is not the original one. Original ipo na ile mpaka damu ya Yesu ihusike ndio unakuwa na original. Bartimayo sio kwamba macho hayakuwepo, alama za macho na hivi yalikuwepo, lakini amekaza sema hapana, nimechoka kubaki na kopi, nataka sasa nione. Sio nakaa na watu afu sioni, nataka nione. Na weka mseto somo langu jue, kwa wewe makini sana. Utakuwa unaandika kipengele chako, hii ni mseto kidogo. Nataka nione. Yesu akamwambia basi ona. Vipi sasa? Sasa naona. Naona siku original ikianza kuona, I say utashangilia sana. Sasa hivi na kopi zinakusaidia tu usigongwe na gari, zinakusaidia tu usitumbukie kwenye mashimo basi. Macho ya maisha sio haya. Haya sio macho ya maisha. Haya ni macho tu ya kusaidia kuona kiti changu ni wapi, ni hapa. Macho ya maisha sio haya. Anaulizwa Yeremia, unaona nini? Inabidi awe macho mengine. What do you see? Asa mimi naona ufito wa mlozi. Kwa macho haya utaona vitu vya kawaida tu. Lakini spiritual eyes, original ones. Hey. Nimesema leo ni siku ya furaha, lakini sasa inategemea gharama yake. Kusanya material haifanye kuwa siku ya furaha. Haleluya. Ni raha sana. Praxeda, umeshawahi kuwa na macho hivi? Nani amewahi kuruhusiwa aone tu hata dakika moja tu au mbili tu kwa macho original? Wengi hajawahi kuona. Hizi kopi zinaona sana, ila yale original. Mungu ni mzuri, ukikaa naye vizuri sana. Yaani anaweza kaamua kukuonyesha. Anaweza kaamua akakufungulia uone angalau hata dakika 5. Utafurahi sana.
Tafurahi sana. Si tunachumbia kwa macho haya ya kopi haya, na kwa sababu ni kopi huwa tunabahatisha. Anaweza kuwa mzuri au sio mzuri, ni kubahatisha. Ila tukiwa na original hatupati shida sana. Unamulika vizuri tu kwamba huyu ni mzuri na ni mzuri tu moja kwa moja, yaani ni mzuri tu, umemaliza. Kwa hiyo katika maombi yetu jue inabidi Mungu tumuombe tusaidie kutupandisha kidogo. Tulijifunza nini usiku wa Ijumaa? Kuongeza kiwango cha nini? Tukipanda kidogo juu mahali tutajua hata na pointi zetu za kusema. Sasa unaona kumbe kuna haja ya kuomba macho original nayo yaone, au sio? Yeah. Yanaanza kuona na yenyewe. Na ni raha sana ukianza kuona. Kwa sababu ukianza kuona utashuhudia. Naongea na watu wakubwa. Halafu naongea kwa mseto kidogo. Kuna imani ni muhimu sana kama nilivyosema, lakini pana tofauti kati ya imani na utii. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini Biblia inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana manake Waswahili wanasema ni mbashara. Kwenye TV kuna tukio linafanyika Dodoma, ukifungua kwenye TV manake unaliona linaendelea, si ndio? Kitu kinachofanyika muda huo na wewe unakiona kwenye TV, hicho wanaita mbashara. Hiyo ndiyo live yenyewe sasa, au hiyo ndiyo bayana. Kwa hiyo maana yake anasema ni bayana ya mambo yasiyofanyaje, yaani kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho kinafunuliwa, kinakuwa bayana, kinakuwa live, na wewe unajua, unaona kumbe kinachoendelea ni hiki. Unaona kwa sababu ni live. Vitu visivyoonekana wewe unaona. Visivyoonekana unaona. Lakini kuna imani kama hivyo, kwa sababu okay, labda sema hivi. Imani sasa, kwa maana hiyo, kwa maneno mengine hivi tunasema imani ni picha. Faith is a picture. Maana yake ni nini? Kuna kitu kina display, alafu hicho kitu ndicho najengea imani. Unajua kuna tofauti kati ya utii na imani. Taelezea tu utanielewa vizuri. Wengi wanataka kwa sababu kuna watu hawajui kama saa hii ni saa ya kutii ili wapate kilichoonekana kwa imani ya huyo aliyesema. Kwa sababu inawezekana mimi kama mchungaji nikaona kitu kwa imani mimi, kazi yangu sasa kwa kuwa wewe hujaona, mimi ni kukwambia, halafu kazi yako ni kutii nilichokuambia mimi. Wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanaani, wanaenda kwa imani, au sio? Nani aliwaanzishia? Kwa hiyo kuna imani, kuna utii, alafu kuna vision. Sasa hii vision ndio inayosababisha picha ije. Maanake kwenye vision unaona kitu. Maono, yes, vision maanake maono. Kuna kitu unaona. Kuna kitu naona, naona kitu fulani, naona kitu fulani. Naona kitu fulani. Alafu hicho kitu sasa unapewa mkakati wa kukiombea. Alafu unakisimamia. Unakisimamia. Ulichoona unakisimamia na umekikubali. Hata waje watu wakutoe utoki. Kwa nini? Kwa sababu binafsi ninaamini, kwa sababu nimeona kitu fulani. Hakubadilisha. Ndio maana nikasema kukiwa na changamoto, washauri wakajikata wale wa kanisani, halafu watakuja washauri wengine wa upande wa pili. Na wanapokuja wale washauri wa upande wa pili, wanaokuja nayo sio mazuri. Yakikuta salio lako ni dogo, watakumaliza. Alafu wale wapendwa wao wanaenda mwishoni. Mbona unauli amua hivyo bwana? Mbona hivyo? Nyinyi mlikuwa wapi? Kwa alizidiwa yule jamaa kwa sababu gani? Hapakuwa na picha. Si rahisi kumlazimisha mtu atumie dawa ya kienyeji anayeona kabisa kuishi. Unamuona kama anaisha, lakini anaona kuishi. Na watu hawanielewi. Mifano mingi iko kwenye Biblia. Unadhani marafiki wa Ayubu walimuonaje? Marafiki wa Ayubu walimuona kama mtu anayekufa. Lakini anawajibu, anasema, anawaambia, Bwana aijua njia niiendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Manake yeye amechoka sawa, lakini anajiona dhahabu mbele, anajiona nitatoka kama dhahabu. Dhahabu manake nitatoka nikiwa mtu wa thamani.
Sasa hivi mnaona nimefilisika, sio na vitu, mpaka na mwili wenyewe umefilisika. Bwana naijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Alafu anawaambia msinione ona kama nimeachwa hivi, mteteaji wangu yu hai. Hiyo ni picha naona, mteteaji wangu yu hai. Lakini sivyo tu, nitatoka kama dhahabu. Unajua ukifilisika sana hukimbiwi tu na watu muhimu, mpaka na watoto wanakukimbia. Kwa sababu wewe huna, wanasema mkono mtupu mtupu. Sasa unakazanaje kulamba mkono mtupu mtupu? Eti kwa sababu ni mkono wa muhimu niendelee kulamba tu? Hapana. Hivi unaona mtu anafilisika mpaka inzi wenyewe anakimbia. Inzi wanafuata mtu kwa sababu una fadhali. Inzi wanafuata kitu ulichotoa, maana yake kuna kitu ulipata ukatumia baadaye ukatoa, inzi ndio wanakufuata. Lakini ukifilisika unataka kutoa, inzi tu wanakimbia, inzi. Sasa fikiria hatua ya kukimbiwa mpaka na inzi, maana yake ni hatua kubwa sana. Hivi mnanipata ndugu zangu? Kwa sababu inzi wanakufuata bila kitu. Ukiona inzi wanakufuata hata kama ni kibaya leo na kitu. Unafilisika mpaka panya wanaondoka. Na ukiona panya wameanza kuongezeka nyumbani kwako, mshukuru Mungu pia. Yes, wana vitu wanavyoona vinafaa. Ndio maana mnagombana nao, unaleta paka. Wana mpaka wanazoeana na paka sasa. Wamepata namna ya kuishi na paka humo ndani, hawatoki mpaka vilivyomo vikiisha, hapo wanaondoka. Sasa huyu Ayubu amebaki hana kitu. Hana kitu. Hana pea ya nguo tena. Marafiki wanamwonea huruma. Ha? Lakini anawaambia msinione hivi. Iko siku, the day is coming, I'll not be the same. Sitakuwa kama nilivyo leo. Ni kweli nimechoka, naumia mwenzenu. Ni kweli thamani imeisha, ndio, but the day is coming, siku inakuja. Hizi lugha mnazoniambia hamtaniambia hizi, siku inakuja. If you will be there, you will testify. Kama mtakuwepo utashuhudia. Bwana anaijua njia niendeayo. Akimaliza kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Hiyo ni picha. Muulize jirani yako, what do you see? Mama Dati, ongea nisikie, maana ndio mfanya biashara mkubwa. Ukiona shida mgeukie mwanao, mtaweza kusemezana kidogo. What do you see? Mwambie kwa lugha uliyoizoea, mwambie unaona nini? Kwa sababu najua kama anyway tutafika tu. Imani ni kitu muhimu sana. Lakini imani ni picha, lazima kuwa na picha unayotembea nayo. Unang'ang'ana kwa sababu iko picha unaona, ndio unang'ang'ana, watu hawakutoi. Iko picha unaona. Yaani imani kama haijaja picha utafeli tu, utafeli tu. Kama picha haijaja utafeli tu. Mpaka picha ije. Tumeambiwa ni mwaka wa matokeo. Kuna watu walishaanza kupata na baadhi ya tetesi za mambo yanayowajia. Kwa hiyo huyu mtu usicheze naye. Wengine bado kabisa wamefanya tu kuamini ila hawajaona chochote. Nao sio mbaya, kwa sababu kuna kuamini lakini kuna kutii. Aliyeona kwamba wana wa Israel wanatakiwa waende nchi ya ahadi alikuwa ni nani? Alikuwa ni Musa. Wale watu wamewaambia kazi yao ni kutii. Kwa hiyo hata kama huoni basi jitahidi kutii, ni muhimu sana. Usikose vyote viwili, ndio, lakini jitahidi kufanyaje? Jitahidi kutii. Kwa kuwa leo naongea na watu wakubwa, nataka nikwambie hivi. Kila familia ina mtu mkubwa. Kila familia ina mtu. Wengine wanaweza kuwa wakubwa lakini haipingiki, lazima kuna wasaidizi. Lakini yuko mkubwa. Nani mkubwa kwenu? Lazima yuko mtu mkubwa, ama amepoteza nafsi yake bila kujua, lakini yuko mkubwa mmoja. Na huyu ndio mwenye vision, na ile vision ndio anaitengenezea imani. Hello. Yuko kijana mmoja, kijana tu, wala si mzee wala si mtu mzima sana, ni kijana tu, anaitwa Yusufu, mnamfahamu kwenye Biblia. Huyu alikuwa ni mtoto wa pili kutoka mwisho, maana yake ni dogo, wa pili kutoka mwisho, ni mdogo kabisa. Hawa kina Reuben na wengine wote hao wakubwa wakubwa hao, yeye mdogo tu, lakini Mungu amemfanya yeye kuwa ni mkubwa kwenye familia yao.
Yuko baba yao sawa, lakini Mungu haweki familia tu, lazima atewe mtu mmoja awe mkubwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Lazima patikane mtu who is great in your families. Kuna mtu mkubwa mmoja. Na leo naongea na wakubwa, na kama uko mkubwa kuna kitu kitarukaruka utasikia. Ili tufufue shilingi iliyopotea tuipate leo. Yule mwanamke alipekua akasema shilingi imepotea, akapekua, akafagia, akafanya nini, akawasha na taa. Aliacha kazi zingine. Alipekua mno akasema bila hii mimi nitaaibika, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Sarafu ametafuta, bahati nzuri akaipata. Unajua alifurahi sana siku ile, na kwa sababu ya furaha yake maandiko yananiambia aliandaa sherehe. Alipita nyumba kwa nyumba, naita, alo rafiki, njoo furahi pamoja nami. Njoo furahi pamoja nami. I have found my lost coin. Come and enjoy with me today. Nilikuwa na huzuni jana, nilikuwa na huzuni juzi, lakini leo ninayo furaha. Come to enjoy with me. My lost coin have found out. Ile sarafu iliyopotea imepatikana. Watu walialikwa, ilikuwa ni sherehe. Ilikuwa ni sherehe. Na ile sarafu inampa thamani. Safi kabisa. Nasema tena, katika kila family yuko mtu mkubwa. Mungu aliumba wale watu, ile familia mzee Yakobo, lakini akawepo mtu. Na hii haijalishi wewe mimi mzaliwa wa kwanza, wala Mungu hadili na mzaliwa wa kwanza au mzaliwa wa pili. Mungu ana mtu mkubwa kwenu, kwenu, kwenu. Mko wangapi kwenu? Mko wangapi kwenu? Yuko mtu mkubwa. Ni nani huyo? Yule Yusufu akaanza kupewa vision sasa. Anaona vitu ambavyo wenzie hawaoni, anakuja kuwasimulia hawajui. Na kwa sababu ni mtu mkubwa mbele, baadaye yani ni mtu mkubwa, Mungu amemwandaa, amempa vision. Na kwa sababu ya picha aliyoipewa ni lazima aisimamie kwa gharama yoyote. Ukipewa picha na Mungu, hapo ndio tunajenga imani kwa gharama. Linda imani kwa gharama. Kwa nini wengi tunashindwa kulinda imani? Kwa sababu hakuna picha tuliyopewa. Watu wanashindania imani mpaka wanakufa. Sikiliza, wakati yule mtu anaitwa nani yule? Yule Stefan. Yule jamaa anapondwa mawe, anachakazwa na mawe, lakini habadiliki kwa sababu iko picha naona. Amechakaa kabisa, lakini anasema nataka niwaambie, ninamuona mwana wa Adamu ameketi upande wa kuume wa Mungu Baba. Unaona hiyo ni picha. Kwa sababu ile picha nakubali kupondwa na pondwa, mwenzi anaona picha. Alafu anasema wasamehe watu hawa, hawajui wanalolitenda, wasamehe. Wasamehewe, wasihukumiwe kwa kosa wanalolifanya. Anatamka kwa sababu kuna picha naona. Kuna picha naona. Kwenye maisha lazima tuishi tukiwa na picha mbele. Na ikitokea unakufa, usikubali kufa bila kuona picha. Ombi la mwisho, kama itabidi ufe, unanipata vizuri? Kama itabidi ufe, maana kufa nako kupo. Inabidi umwambie Mungu, kabla sijakata roho, sijavuta pumzi ya mwisho, nionyeshe picha. Nionyeshe picha. Na Mungu ni mzuri sana. Ukimwomba jambo hili, hata kama ulikuwa na maovu yapi, mwambie naomba nionyeshe picha kabla sijavuta pumzi ya mwisho, atakuonyesha picha. Ile picha utakayoiona, ile ya mwisho ile utakayoiona itakusaidia hata kama ni hatua za mwisho kabisa. Ili nalizungumza ulielewe vizuri. Usiishi kwenye dhambi eti utaomba picha, inawezekana ukagomewa. Pale msalabani palikuwepo watu hawa watatu kwanza. Yesu mwenyewe mwenye haki na wahalifu wawili wengine, wote wako pale. Yule mtu mmoja ameongea kadri anavyoweza, lakini yule mwingine alihakikisha anapata picha. Pamoja na kwamba mimi ni mhalifu, najua wewe umetenda haki, ni kweli, lakini sisi ni wahalifu. Tuko hapa tunalipia gharama juu ya maovu tuliyotenda, na hapa sioni kwamba tutaishi. Mimi najua nitakufa muda wote, naomba nipate picha. Baada ya hapa nitakuwa wapi? Yesu akamwambia, tulia, baada ya hapa wewe tutakuwa pamoja peponi. Picha ya mwisho. Sio unakufa unatupa miguu tu, unataka kudundana na ngumi pale. Ngumi pale hazisaidii. Tafuta picha ya mwisho. Picha, uwe na picha, hapo ndo tunajenga imani.
Unamwambia Mungu, najua mimi ni mwovu, nikitaja uovu nitachelewa, ila mimi ijulikane kuwa mimi ni mwovu, naomba rehema zako. Haraka sana utasikia, utaona maandishi makubwa yanapita, umesamehewa. Alafu baada ya hapo naambia ndugu zangu, sasa naondoka, msimwache Mungu. Yaani hili jamaa lilikuwa ovu, alafu sasa msimwache Mungu, eti jamani, imetoka wapi? Yaani immediately vitu vina change. Mungu anataka akili wakati huo inaomba nini? Hallelujah. Yusufu akapata nini? Picha. Vikwazo vinainuka, lakini jamaa analinda hiyo imani kuliko unavyofikiri. Watu hao hao ambao ndio kiongozi wao, kwa sababu ndio mkubwa wao. Unajua si kitu kizuri kushindana na wadogo zako. Yeye ni mdogo kimwili, lakini kiroho ni mkubwa. Huwezi kushindana na wadogo zako. Anapata moyo wa kuwapelekea chakula kwa sababu yeye ndio mkubwa. Wanachukua chakula bila kumshukuru, wanamtupa kwenye shimo kwa kuwa ni mkubwa, anakaa humo. Ambia Mungu nisaidie mimi, maana nikicheza hapa maana yake nitaharibu. Na hiki ndicho kilichomshinda Adamu. Adamu alikuwa amepangwa na Mungu kuwa mkubwa. Kwanza mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, halafu mtu mkubwa, mwanzilishi wa mambo yote, mwanzilishi wa ufalme. Lakini akafeli bwana. Eva ameongea naye pale kwa maelezo ya nyoka pale, wakafeli. Lakini Yusufu alitunza sana hiyo. Wamemtoa pale, wamempiga bei, anasema sawa, maana wanavyomuuza wanampeleka mbali na wao. Lakini anajua alishaonyeshwa, niuze mnakojua sawa, lakini Mungu atanileta mimi ni kiongozi wenu. I am your leader. Haijalishi ni kitu gani kinanikuta, haijalishi mtanisukumia wapi, popote nitakapokwenda, lakini nataka niwaambie majira yatakapofika mimi ndo kiongozi wenu, na haipingiki, watu watasujudu tu. Na ndicho kilichoonyeshwa kwamba watasujudu. Kwa hiyo ule muda wa Mungu uchunge sana, ile picha ya Mungu chunga sana. Jamaa kaenda kule kwa Waishmael, amefanya kazi, hakugombana na mtu. Muda ulipofika nao wakamshift, wakamleta kwa Potifa. Kumbe wakati Mungu anakupitisha kule na kupitisha kule, ndio njia. Eti wewe ni kiongozi wa familia yenu, Mungu anaamua kukupitisha na gerezani, anakupitisha gereza kula Ukonga, anakupitisha, anakupeleka Butimba, kutoka Dar es Salaam hii anakupeleka mpaka sijui wapi, unazu zile zote, kumbe ni vituo vya Mungu. Saa nyingine msivitumie kulalamika. Halo. Muda ulipofika sasa, jamaa yuko kule, ilibidi watu ndio mfuate, maana ndio kiongozi wao. Naomba ili mlisikie kama jambo la kiroho tafadhali. Tutasaga ngano sana, tutasaga ngano sana kama hatutaelewa. Mwambie Mungu, nipe masikio ya kiroho. Haya nilionao ni mapambo yananisaidia kusikia mpaka wasengenyaji ni sawa, lakini nataka spiritual ears, masikio ya kiroho, maana hii ni copy ya original, ni copy ya original, masikio original. Anasema kila aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambie makanisa. Aliye na sikio, haya mapambo wengi tunayo, lakini original ones, aliye nayo asikie. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu wakubwa, tusimame, tutaendelea baadaye according to time. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Safari inaanza, safari ya wakubwa. Jesus my Lord. Inawezekana wewe ni mtu mkubwa, inawezekana, inawezekana. Mungu akufanye apendavyo. Kwa miaka mingi shetani ametufanya jinsi anavyotaka. Aliwatumia wachawi, ametumia watesi, ametumia watu wabaya kututenda mabaya apendavyo. Ametukwamisha miaka mingi. Shetani ametuchakaza, ametukwamisha, ametutenda mabaya, lakini zamu ya leo Bwana kufanya apendavyo na yeye. Kuna namna Bwana anapenda uwe rafiki yangu, kuna namna Bwana anapenda uwe na mimi napenda uwe yule Bwana nayemtaka. Haleluya. Oh Jesus, kuna mtu atahudumiwa. Ni ibada nzuri sana. Glory to Lord.
Kuna kimu kisha ianza nakosa pa kuingilia, lakini watu mtafakari vizuri. Kuna kitu mkononi, uwe huru sana, uwe huru. Halafu inua mikono yako juu. Huu ni wimbo wa watakatifu. Haleluya! Watu ambao Mungu aliwakomboa kwa sababu maalum. Lazima uwe juu, lazima uinuliwe, lazima uinuliwe. Utaipiga baadaye. Subiri kidogo, nitaanza mimi. Iseme kabisa kwanza, afu nitaanza. Tunapotafakari afu nitaanzisha, utanifuata, maana mimi nina tatizo, naweza kushindwa kwa kuingilia. Jesus my Lord. Mungu anataka uwe yule anayetaka. Mwambie nakuja kwako. Nakuja kwako, naleta akili yangu, naleta nafsi yangu. Nakuja kwako mzima mzima. Nifanye vile upendavyo. Jesus my Lord. Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako.
Unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, Ninakuja
wimbo huu ni maombi. Huu wimbo pia ni maombi. Kwa hiyo wimbo kama unaomba. Yes, Lord.
Unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana
Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama
Msifanye mazoezi sana, msifanye mazoezi sana sahihi. Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, Ninakuja kwako.
imba kama unaomba.
Unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako.
You, Lord. We are here to magnify you, Lord. Receive the glory. You are worthy of it. We are created to glorify you. We are here this morning, the morning of joy, the day of joy. We are here to receive the joy from you. If we are not recognized by your kingdom, let us now be recognized by your kingdom. And this is our prayer. We want to be recognized in your kingdom right now. It may be because of sin. It may be because of bad behavior. It may be because we don't have a relationship without you. Now we repent. We repent, Lord. We repent, Lord, to be recognized in your kingdom. Your whole angels shall recognize us. We shall be recognized before the eyes of all angels, before the eyes of all seraphims, before the eyes of all cherubims, before you, Lord, we shall be recognized. We want to be recognized in the name of Jesus now. It is happening. Something is happening, Lord. Something is happening now. Whoa. We come to you. We come to you, Lord. We come to you because we love you and because you love us. We are ready for anything that you want to do for us. We are ready. We are ready. Natuwazia mema Mwokozi. Natuwazia mema Jehova. Unatuwazia mema Mfalme wa wafalme. Unatuwazia mema Mwokozi. Glory to Lord. Glory to Lord. Makofi mengi kwa Mwokozi. Piga Yesu makofi kwa furaha. Piga makofi mengi kwa furaha. Na kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Na kuombea kile kituo unachopita kiwe kituo cha Mungu, kisiwe kituo cha mateso. Vyombo taratibu kidogo. Glory to Lord. Vyombo taratibu. Glory to Lord. Glory to Lord. Umekuwa ukipita vituo vingi vyote vya mateso tu. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliyeniamini na kuombea kila kituo utachopita kiwe ni ramani ya Mungu, iwe ni ramani ya Mungu. Kwa maana Yusufu hakuona kuwa ni mateso, aliona kuwa ni ramani ya Mungu kwenda kwenye picha aliyoiona. Na kubadilishia, kama ni mpango wa wachawi, tunapindua, tunapindua. Iwe ni ramani ya Mungu kila kituo utakachopita, hata kama kina maumivu, kiwe ni kituo cha Mungu. Baada ya hapo, kesho yako ni nzuri. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Glory to Lord. Glory to Lord. Glory to Lord. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Yesu nasimama,
Makofi mengi kwa Yesu anayetuwazia mema, mfalme wa wafalme. Makofi mengi na miruzi mingi kwa mfalme wa wafalme. Bado kidogo sijasikia. Kwa mfalme wa wafalme. Ongeza kidogo tena, ongeza kidogo tena. Kwa mfalme wa wafalme. We are recognized in God's kingdom. We are recognized in God's kingdom. And that is how we are. Glory, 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 glory. Thank you, Lord. Thank you, Lord.